Viongozi wa kanisa na wa kijamii wamelalamikia ongezeko la visa vya makanisa kuvunjwa na vyombo vya muziki kuibwa katika maeneo kadhaa ya Kirinyaga. Makanisa matatu likiwemo kanisa la Kianglikana la Ishangi na Kitharani yamevunjwa na mali ya thamani ya zaidi ya milioni 3 kuibwa. Kulingana na padri ya kanisa la Kianglikana la Gituto David Nyoroku ni kwamba majambazi hao wamekuwa wakiwashambulia wazee na walinzi ambao wamekuwa wakiajiriwa kulinda makanisa hayo. Sasa anasisitiza makanisa kuajiri walinzi vijana ambao wataweza kukabiliana na majambazi hao. Vilevile naibu kamishna wa eneo hilo Rita Mutegi pamoja na Mary Muthoni wamesema kuwa waumini pia wako na mchango wa kuthibitisha kati yao ambao wanajumuisha ama wanajihusisha na wizi huo, akitaka wawe makini.
Hata kama we shall forgive, let the law take its course, because if we allow this to continue, then at the end of the day, our churches will have so many problems. It is important to take care of our properties, employ security people.
Na unapata mara nyingi hawa ambao ni washukiwa bado ni washiriki wa hii kanisa, si watu wa mbali. Sasa tutalaumu nani? Tuzingatie ulezi mwema wa watoto wetu, ile tunaita responsible parenting.
Let us put a warning to those people that either we will take them to jail or we will have the church having alternative dispute resolution, because those people are in our society. We know them. We know who is stealing from the church and we need to apprehend them.